Wewe toa ile lemba, toa ile lemba. Shenzi kabisa. Hey, afande Mwita mara. I say in fact kwa kweli nimekuletea imijitu yako. Kaa chini. Nimekuletea imijitu yako sawa sawa kwa maana inanisumbua mtaani huko, napewa kesi zao mara nyingi sana. Sielewi nini pa kufanya. Wewe nitakubutua, kaa chini hapo. Wewe unajifanya ustazi mpumbavu, afu mpumbavu kabisa. Sasa afande, nafikiri jambo linaweza likafanyiwa namna gani vipi mnaelewa nyinyi?
Kwanza hili la kwanza nalifahamu. Tulitafuta sana hili. Linajifanya ishe kumbe ni pusha hili. Leta, we, kuja hapa. We. Na huyu we. Huyu si mtoto wa Mbagara huyu. We, kuja hapa. We si mtoto wa Mbagara we. Nilikuta Mbagara limejibana kwenye kona hili, linauza bangi hili. Hili hapa, hili hapa. Alafu wewe mbona unaharibia watu dini yao? Eh? Unajifanya ustazi kumbe ni pusha tu wewe. Huyu vipi? Huyu hapa.
Kesi mara nyingi, kuna kesi mtaani kibao zinakusumbua. Naomba ulianze na hili hapo mpumbavu.
Wewe kijana, shida ni nini? Eh?
Nishaona mengi ya kuchanganya kichwa na yamenisaidia kutochanganya picha. Najua sipendi kukuandama, ila kuna jambo la kuongea mi na wewe. Sikiza, nishakuwa na njaa bila kazi na nkaishi, nishakuwa na madeni na nkipata pesa sialipi, nishakuwa na friends wasio na asili ya urafiki, shaikupenda sipopendwa, shaisifiwa kinafiki. Sikiza, shaikunywa sumu sifi na lazwa, shaikutumwa kuiba pesa kwenye chombo cha zaka, shajifanya mwaminifu mtu mwema kama wewe naikufaa, haipiti siku mbili na dakwa, shaikutengwa na jamii, shaikusemwa, shaikutangaziwa kifo na masii nitapokwenda, shaikufuma mpenzi wangu akiwa na mpenzi wake ambaye alisema anaga shida, ye ni cousin kwake. Ushai kupostiwa na only share with, yani unaiona mwenyewe ni kama blue tick. Mimi nishaijipendekeza nika post pic, akaiview akapita, never felt weak. Eti wewe ushaona? Eti wewe ushaona? Eti wewe ushaona? Nikuulize, eti wewe ushaona? Sasa nafungua macho ili nione mbali, maana yanaoendelea hayabadili hali. Sidhani kama mnanisikiza, kama hamtojali, ngoja tutafute jibu, wote simshasoma swali. Sikiza, nini uzuri wa macho ukitazama hii? Nipe uzuri wa sikio ambalo halisikii, na kwa yale niliyoyaona hayanivutii. Acha nikwambie mengineo, stay ready please. Shakuwa na njaa bila kazi na nkaishi, shakuwa na madeni na nkipata pesa sialipi, shakuwa na friends wasio na asili ya urafiki, shakupendwa sipopendwa, shasifiwa kinafiki. Nishaikunywa sumu sifi na lazwa, shaijituma kuiba pesa kwenye chombo cha zaka, shaijifanya mwaminifu mtu mwema kama wewe unayekufaa, haipiti siku mbili na dakwa. Sikiza, nishaona wizi wa mfukoni, nishaona bili na cheti na hazikomi, nishaona dili zenye nuksi na hazigomi. Acheni kuzuga na maana uko kwenu hamiaoni. Nishaona watu wanaogopa magonjwa, nishaona watu wakisusia kipimo kipya corona, nishaona watu wasopaswa kuona. Mishai kumwona kaka Simba, bado kaka kuona. Nakuuliza eti wewe ushaona? Nakuuliza eti wewe ushaona? Wewe ushaona? Wewe ushaona? Wewe ushaona? Wewe ushaona? Wewe ushaona? Eti wewe ushaona? Nyie mshaona? Wewe ushaona? Twende. Shaona mwenye nyumba akilipa kodi, nishaona sketi yenye uwezo wa kumjibu bosi. Yaani nishaona maisha yangu yanahitaji fosi, na ndo maana mimi na wanangu tuna share dozi.
Shaona watu wenye chuki na mimi, shaona kamchezo cha ulevi kakiharibu maini, nishaona watu wakichanganya kati ya Mungu na dini, na nishaona pepo la tulia yakitumwa majini. Shaona mahusiano mengi lakini sijaona upendo kweli. Naomba mnisapoti kwa hili. Ujue kufeli kuna beba dalili, ndo maana pete bila upendo inakuwa kama bangili. Wewe ushaona? Wewe ushaona? Wewe ushaona? Eti wewe ushaona? Wewe ushaona? Wewe ushaona? Eti wewe ushaona? Eti wewe ushaona? Eti wewe ushaona? Cause mimi nishaona.
Kutokana na kanuni za hip hop, kifungu cha sheria namba 324 kipengele cha 9 mpaka cha 14, wewe ni rapa mpya katika industry ya muziki ambayo ni mkubwa kabisa. Yote uliyoyasema nimeyaona na imenitokea mimi. Wewe huna kosa kabisa.
Nishai kuona mtu ana 1000 ana hela nauli wala ajala na akainywa kiroba.
Kwenda zako bwana, acha kuzungumzia watu wewe.
Kelvin Sauka, IFM. Mimi unajua always napendaga ujumbe kwa sababu unatufanya tuishi. Na ujumbe ukisikika sasa hivi, the message will spread to every generation that listen and watching us live kupitia TVE. But this is the finals, my man. Hebu kama utapata nafasi ya kurudi tena, 10 million kama unaiona hivi inakuja, inakuja. Narudi kwa the lady judge. Hivi wewe nikuite madam au madam ulitaki?
Mimi madam sitaki bwana.
Madam limetumika sana hadi kuna madam Harmorapa.
Sana. Kwani what's wrong with Lea Tere? What's wrong with that? Hey. Kelvin.
Yes, madam.
Nakuona leo you have energy, eh? Uko kwenye good mood.
Yeah.
Leo hujanikasirikia na kuona. Because you're always angry at me. Safi. All I can say is sitaki kuongea sana because na uhakika huyu ana maneno yote. Because nimekuwa namuona ana smile, anatabasamu, anafurahi. Au?
Jamaa alikuwa anachezesha ma word play pale na nini. So nilitarajia kuona vitu kama hivyo vingi. Unajua hii ni finali, so vile vitu ambavyo vinawachengua watu should be more. Au vipi? Lakini energy leo yani iko sawa sawa, performance poa. Lakini inaonekana kama una bomu alafu umelishikilia. Yaani una bomu alafu umelishikilia, hutaki kulitupa. Ukipata nafasi achia bomu. Au vipi bwana?
Yeah.
Ah, ama noma.
No, unajua Kevin nadhani anapenda kuachia bomu. No, no, no.
Hataki kuachia bomu, amelishikilia.
Unatakiwa umwambie kitu fulani cha kumtia hasira ili akiingia kwenye next, kama akiingia
Shida ni kwamba wimbo wake labda na ambao ungempa ushindi kafanya wimbo wa pili badala ya kwanza.
ame kwanza.
Hiyo ndio tatizo linaweza likawa. Achia bomu mzee.
Thank you.
Asante.